Naam, habari za wakati huu na karibu katika Habari Clouds. Jina langu ni Sofia Kesi.
Wewe ni Mtanzania wa kisasa unayehitaji kwenda na muda. Kwa kuwa una mambo mengi ya kufanya, Habari Clouds ni chombo sahihi kitachokupa taarifa za kina.
Naam, tuanze basi kwa kuiangazia habari Tanzania kwa kuangalia wajumbe wawili wa tume ya uchaguzi ya Zanzibar ZEC ambao wametofautiana na mwenyekiti wao baada ya kutangaza kutounga mkono uchaguzi wa marudio uliopangwa kufanyika visiwani humo. Ntibashima Edward ametega sikio dhidi ya tamko hilo na kuja na taarifa ifuatayo.
Ni vigumu kujua lile liwazalo mwanao, nduguyo, rafiki yako na hata jirani yako dhidi ya msimamo wako na hata kubaki kuwa siri kubwa moyoni mwake. Lakini kuna wakati unafika inashindikana kuvumilia na kuamua kuweka bayana juu ya siri hiyo ya moyoni. Ndivyo ilivyo kwa wajumbe hawa wa ZEC ambao baada ya kuyaweka moyoni kwa muda mrefu leo wanajitokeza mbele ya wanahabari na kueleza kutounga mkono uchaguzi wa marudio visiwani Zanzibar.
Kurudia uchaguzi ni kuweka nchi katika majaribu. Uwezekano mkubwa upo wa kutokea fujo, na hata viongozi wa serikali wameliona hilo na wamekuwa wakilitolea kauli mbalimbali mara kwa mara.
Pamoja na kutangaza kutounga mkono uchaguzi wa marudio, wajumbe hao wameeleza kuwa wataendelea kuitumikia tume hiyo.
Lakini tusingebaki kwenye tume, kusingekuwa na mtu wa kuja kukwambieni nyinyi waandishi kwa niaba ya wananchi wote nini kinaendelea kwenye tume. Kwa hivyo umuhimu wa kuwepo kwetu ndani ya tume pia ni kujaribu kuwashawishi wenzetu kufuata sheria na katiba.
Kasoro zilizojitokeza katika uchaguzi uliopita inatajwa kuwa sababu kubwa ya kurudiwa kwa uchaguzi huo. Je, wajumbe hao wana mtazamo gani katika hili?
Tunajaribu kubadilisha mawazo kwamba hicho mlichoambiwa hakikuwa sahihi. Tumeeleza hapa kwamba maamuzi ya mwenyekiti yalikuwa ni maamuzi yake binafsi, si maamuzi ya tume. Sasa tunaamini kwamba baada ya watu wakubwa kama hawa kutusikia wajumbe wengine tukisema kwamba hayo si maamuzi ya tume, kwa sababu mwenyekiti hakukaa na sisi siku ya tarehe 28 kufanya maamuzi hayo.
Naam, ni Ntibashima na taarifa hiyo. Shukrani kwa kutuletea taarifa zaidi. Madiwani na viongozi wa ngazi za juu ndani ya halmashauri ya wilaya ya Kondoa mkoani Dodoma wametakiwa kutoingiza siasa katika utoaji wa maamuzi yenye tija kwa jamii. Taarifa ya Ntibashima Edward aliyekuwa huko inasomwa naye Asia Matona.
Uongozi ni dhamana, ni jukumu zito. Mtu hupewa uongozi na watu. Uongozi hautafutwi kwa udi na uvumba. Wapo ambao hawazingatii hilo na pindi wanapopewa madaraka hushindwa kutekeleza majukumu yao na kuishia kulalamikiwa. Lakini wapo pia ambao hujali zaidi matumbo yao kuliko changamoto za wananchi. Hawa kwao kila jambo huamuliwa kisiasa zaidi, hali inayomlazimu mkuu wa wilaya Kondoa Shaban Kisu kutoa rai kwao.
Sababu wenyewe wanahoji kama hawa ni watu ambao walikuwa wanatufunua macho, jamani, mnaibiwa. Lakini baraza na wengi wao ni hawa hawa ndio waliowakataa. Unaweza ukashangaa. Sasa inawezekana ni uongozi, labda mwenyekiti wakati ule alikuwa na uwezo na kushawishi, lakini wao wenyewe sasa wamejiuliza, sasa hivi mtu anayekuambia hebu kuwa makini hapo unaibiwa, huyu ni mbaya. Sasa wanakuja na mawazo mapya kwamba Sikika ni wazuri.
Maamuzi ya aina hiyo yalisababisha baraza la madiwani lililopita ndani ya halmashauri hiyo kulifukuza shirika la Sikika kuendesha shughuli zake wilayani humo. Hata hivyo, kuna madiwani ambao walitofautiana na uamuzi wa baraza lililopita na sasa wana furaha baada ya shirika hilo kurejeshwa.
Na kati watu ambao walikuwa wamejisikia vibaya kuondolewa kwa Sikika ni mimi mojawapo, kwa sababu naelewa umuhimu ule wa Sikika. Maana mimi pia na kituo cha afya kule Mnenya, kwa shughuli walikuwa wanafanya watu wa Sikika walikuwa wanasaidia sana.
Maana Sikika ilipoingia kwa mwaka ule wa kwanza, mimi nilikuwa mjumbe wa Sikika na tuliibua mambo mengi ambayo yalipelekea kujitambua madiwani kuwa kuna vitu tunatakiwa tufanye kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo niliumia sana wakati Sikika ilipoondolewa, maana niliona ni kama mkono wa pili wa kufanya nao kazi.
Sasa ni wakati wa baraza la madiwani hawa ambao wameingia kwenye serikali ya awamu ya tano ya Hapa Kazi Tu kuhakikisha wanashirikiana na shirika la Sikika katika kusimamia huduma za afya wilayani humo.
Naam, ni Asia Matona na taarifa yake Ntibashima Edward. Licha ya serikali kutoa zaidi ya shilingi bilioni 400 ili kuendeleza mradi wa ujenzi wa barabara ya Magole kupitia Turiani mkoani Morogoro hadi Handeni mkoani Tanga, baadhi ya wananchi wilayani Mvomero wamelalamikia kutolipwa fidia kupisha mradi huo. Merina Robert ametembelea mradi huo na kuja na taarifa ambayo hapa studio inasomwa naye Ntibashima Edward.
Baada ya ujenzi wa barabara ya Magole kupitia Turiani mkoani Morogoro hadi Handeni Korogwe mkoani Tanga kusimama kwa muda mrefu, hatimaye serikali imetoa zaidi ya shilingi bilioni 400 ili kuendeleza mradi huo. Kutokamilika kwa ujenzi huo kumesababisha adha kwa watumiaji wake kutokana na mito kujaa, hivyo kukamilika kwake kutasaidia kuunganisha mikoa mbalimbali na kuondoa usumbufu wa kuzunguka hadi Chalinze mkoani Pwani. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano ndiye anayeidhinisha fedha hizo, ambapo anamtaka mkandarasi kuanza kazi mara moja ili mradi huo ukamilike kwa wakati.
Barabara tunajua ilisimama kwa muda mrefu, lakini sasa tayari itaanza kufanyiwa kazi kwa sababu serikali yenu ya awamu ya tano tayari imetoa bilioni 400 kwa ajili ya kuwapa makandarasi mbalimbali ili waweze kufanya kazi.
Tumeiomba serikali sasa iweze kutusaidia ili daraja liweze kukamilika, kwa maana liweze kupitika, lakini kubwa zaidi barabara yetu ya lami ikamilike.
Eneo la hifadhi ya barabara kama hii ni mita 22.5 kutoka katikati ya barabara pande zote mbili, unaona. Lakini sasa watu walikuwa wameingia mle kwenye lile eneo la hifadhi ya barabara. Sasa wakati wa ujenzi tukawa tunafuata wale kuwalipa ni wale tu ambao barabara imewafuata kwamba imezidisha ile mita 22.5.
Kila yanapokuja maendeleo, athari hazikosekani. Hivyo hivyo kwa wakazi ambao mradi unapita hawakusita kutoa madukuduku yao.
Mimi nikajua pengine sisi ambao tunapitiwa na barabara ambao tumejenga barabarani kwa sababu ya kutokufahamu kwamba hii barabara itapita lami, kwamba sisi tutafiriwa. Lakini cha kushangaza yule muhusika na hii barabara akasema nyinyi mliojenga barabara hamtalipwa hata senti 5.
Kero yetu kubwa, nafikiri madiwani wenzetu watakuwa wanaelewa, kuna barabara ya Mhonda kule inayounganisha chuo. Ile barabara ni chafu chafu vibaya, haipitiki.
Naam, ni Ntibashima Edward akiwasilisha taarifa yake Merina Robert. Na ili kuunga mkono juhudi za wadau mbalimbali katika kutokomeza vitendo vya mauaji kwa watu wenye ulemavu wa ngozi albinism, kampuni ya Msama Promotion imehamishia tamasha la Pasaka mkoani Geita ili kufikisha elimu ya kupinga ukatili huo. Taarifa kutoka studio inasomwa na Asia Matona.
Walikusanyika wakitafakari yaliyojiri kwa upande mmoja, huku wengine wakitathmini hatua watakazochukua kufuatia vifo vya wenzao vinavyotokana na imani za kishirikina zilizoshamiri miongoni mwa jamii. Kikubwa ni imani potofu kwamba viungo vya watu wenye albinism vinaweza kuwanufaisha hata wakawa matajiri, jambo ambalo ni imani tu na halina ukweli wowote. Katika kuunga mkono juhudi za taasisi zinazopinga mauaji ya albino nchini, kampuni ya Msama Promotion safari hii imeamua kufanya tamasha la Pasaka ili kufikisha elimu kwamba albino ni ndugu zetu na hawapaswi kufanyiwa ukatili.
Sababu kubwa za kuanzia mkoa wa Geita ni kwa sababu mkoa wa Geita ule umekuwa na mauaji sana ya albino. Kwa hiyo tukaona kwanza tuanzie pale Geita ili tukawaelimishe Watanzania wenzetu kwamba albino ni ndugu zetu, albino ni Watanzania wenzetu, albino ni binadamu wenzetu, albino na haki ya kuishi, albino na haki ya kula, wana haki ya kupata mahitaji yote ya msingi kama wao au mimi tunapopata mahitaji yetu. Kwa hiyo tulianzie tamasha pale.
Clouds TV ikataka kujua kwa nini safari hii tamasha hilo ambalo hufanyika jijini Dar es Salaam litafanyika jijini Mwanza siku ya sikukuu ya Pasaka.
Tutafanya tamasha kubwa, tutafanya mambo makubwa pale kuhakikisha kwamba tunahamasisha ndugu zetu waweze kuwapenda albino kama wanavyowapenda watoto wao, na tutafanya maombi makubwa sana.
Takwimu mbalimbali zinaonyesha kuwa hadi kufikia mwaka 2006 kulikuwa na kisa kimoja tu cha mauaji ya albino, lakini mpaka sasa idadi imefikia 78. Mimi na wewe tuungane ili kudhibiti ongezeko hilo la mauaji ya albino.
Shukrani Asia Matona kwa taarifa hiyo. Na kama ilivyoada, tunaelekea moja kwa moja katika Jicho la Mwewe. Na kama unavyojua Mwewe kazi yake ni kuruka huku na kule na kutuletea taarifa mbalimbali. Lakini swali langu mimi na wewe leo hii, Mwewe kaelekea wapi? Tujiunge naye.
Jamani, mvua za mwaka huu zimekaa vibaya, zinakuja na mafuriko. Hivyo ni lazima watu mlio karibu na njia za maji mukae kwa tahadhari. Hali ni mbaya ndugu zangu. Mwewe anakuonyesheni sehemu moja tu iliyofikiwa na maafa ya mvua. Hapa ni maeneo ya Gairo, mpakani mwa mkoa wa Morogoro na Dodoma. Mwewe alirukia hapo na anakuonyesheni hali ilivyo. Oneni hali hiyo, maji hayo. Hii ni mvua ya siku moja tu na imehamisha watu na mali zao. Je, hali ikiendelea mambo yatakuwaje? Sasa kwa uchunguzi wa Mwewe ni kuwa sasa maji ya mvua hayafati tena njia zake za asili, yanaparamia tu. Nadhani ndiyo tabia nchi yenyewe hiyo. Sasa ili kujiepusha na maafa, rafiki yenu Mwewe anawapa tahadhari ya kuishi maeneo salama, sio mkae mabondeni. Ndugu zangu, hali ni mbaya. Mwewe anawapenda, ndiyo maana anawapa tahadhari hiyo. Amemaliza yeye. Halafu kutoka Gairo Mwewe anaruka huyo.
Ama kwa hakika Mwewe anakupenda na ndio maana anakupa taarifa ya adha hiyo ya mafuriko kutoka huko Gairo. Punde tarejea hapa na habari kimataifa.
Kila dakika unaweza kupata habari, na ili usisubiri saa kamili ili kujua yaliyojiri duniani, Habari Clouds imelitambua hilo na kukupa Habari Clouds.